Kwa nini ulivutiwa kumwigizia Ahmed Ally?
Nilivutiwa kwa sababu ya mpenzi wangu la Azizi, mke wangu.
Mm. Mm.
Ilikuwa nimeenda saloni kunyoa.
Mm.
Kwa sasa wakati narudi, mimi mke wangu anakuwa anafuatilia sana mpira.
Yeah, okay.
Yes, kwa hiyo na yeye ni mmoja anapenda kufuatilia sana semaji ameongea nini. Kwa wakati nimeenda saloni kunyoa nilivyorudi akaniambia, "Ule mbona kama Ahmed Ally kwa mbali umefanana naye."
Mm. Mm.
Nikasema okay, sawa. Mimi kwa kawaida mtu ambaye kwenye mahusiano labda pengine mke wangu afanisha na Onesmo, nitakufikirieje?
Mm. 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 Mm.
Nilimind kwa kiasi fulani.
Ulimind alipokuambia mnafanana na Ahmed Ally?
Yeah, mke wangu alinimind. Yani nikasema kwa nini nifananishe na yani kuna namna sasa mfano na Ahmed Ally hivi, yani hivyo. Nikasema nikapuuza, nikaondoka. Nikaenda garage.
Mm.
Gari yangu kuna shida moja ya service joint, kuna piga kelele kaka kaka kaka, nikataka kuona hivi. Kwa hiyo nifika pale, mafundi akaniambia hivyo, ah bwana kwa mbali kama Ahmed hivi.
Mhm.
Nikasema okay sawa. Kwa hiyo ndo nikapata wazo, nirudi nyumbani, alafu akaniambia kwa nini usifanye kama Ahmed Ally anavyofanya, nifanye kitu gani? Mimi mpira sifuatilii.
Mm. Mm.
Akaambia wewe cha kufanya chukua sauti zake zile, cheza nazo. Kwa hiyo nikarudi garage nikapiga take moja, basi ikaitika.
Unafanya kazi garage?
Mimi sifanyi kazi garage.
Garage mlienda kufanya nini?
Huwa napeleka gari kufanya service tofauti tofauti.
Ah.
Yeah.
Kwa hata watu wa garage waliona kweli mnafanana na Ahmed Ally.
Waliniambia hivyo hivyo. Kwa hiyo nikarudi nikasema okay. Ndio wife kaniambia, kanipa wazo, cheza na sauti zake. Sasa mimi sauti yangu kidogo ina kaubesi fulani hivi.
Mm.
Ahmed Ally sauti yake kidogo mama kidogo.
Mm.
Nika sasa hapa sasa ibidi nijitune sasa kumuigiza siwezi sauti, ibidi nitumie sauti zake zote. Mimi sijatumia sauti yangu hata moja.
Mm.
Zote za kwake.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nikarekodi video zangu za mwanzo nilikodi garage.
Mm.
Yeah, ndio hizo zinaenda viral, watu wakaanza kuifuatilia.
Watu wakaanza kufuatilia.
Lavidavi.